Naam, mtazamaji wa NJB, ni siku nyingine tena, kama ilivyo ada, tunakuletea fursa mbalimbali ambazo nakufanya uweze kujikwamua kiuchumi. Hii leo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya masuala ya ufugaji wa kuku, nimefanikiwa kukutana na wataalamu wa mifugo ambao wanatueleza ni nini cha kufanya kwa mfugaji anayeanza kufuga au anayetarajia kuanza kufuga kuku siku za kwanza kwanza, nini azingatie kwenye masuala ya banda, masuala ya malalo ya kuku nikiwa namaanisha maranda, lakini vile vile chanjo na madawa. Tuwasikilize wataalamu wanasema nini ili tuweze kufuga kwa tija, na hasa ikizingatiwa kwamba ufugaji wa kuku umekuwa fursa. Hebu piga hesabu, kwa siku moja ni kuku wangapi wanachinjwa mathalani katika eneo unaloishi, utakuta kwamba idadi ni kubwa mno. Kwa hiyo kuku wamekuwa na mahitaji makubwa sana sokoni, lakini nani anaweza kufulfill soko? Ni wewe mfugaji. Zingatia haya watakayokuambia wataalamu ili uweze kuinua kipato chako cha ufugaji wa kuku. Mimi ni Prosper Mfugale na hii ni chaneli yako pendwa ambayo inakuletea fursa ya NJB TV. Ni vitu gani vya kuzingatia kwa mfugaji wa kuku au mfugaji yeyote wa ndege kwa siku za kwanza anavyoanza? Karibu sana.
Asante ndugu mwandishi, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Kwanza kabisa naitwa mtaalamu Valentino Chatanda toka ofisi ya Kennedy Veterinary Njombe. Kulingana na swali nililoulizwa na mwandishi, kwanza niweze kuelezea kwa kifupi unavyokuwa umepata vifaranga vya kwanza toka siku ya kwanza mpaka muda unaotaka kuuza, nini kinatakiwa kifanyike kwa mfugaji, ni mahitaji gani yanahitajika ili kuweza kulea vifaranga vizuri tokea mwanzo naanza mpaka unamaliza. Kwa cha kwanza ni kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya ufugaji wa vifaranga, mazingira mazuri ya mahitaji yote ya vifaranga. Mfano, mtu anayechukua Sasso kwa siku ya kwanza anahitaji kuandaa banda lake. Kwanza kusafisha banda vizuri, kupulizia madawa kwa mfano Viridi au Utravet au Sunflower. Aina hizi za madawa zinasaidia kuua vijidudu vinavyoambukiza magonjwa hasa ya virusi. Kwa hiyo ili kuwa na tija lazima kukinga magonjwa kwa kupulizia madawa haya kabla hujaweka vifaranga. Unaweza ukaweka mwezi au kabla ya mwezi, at least banda liwekwe dawa siku 7 kabla hujaweka vifaranga. Lakini pia mfugaji anayeanza lazima aweke jiko kwa ajili ya kumaintain joto kwenye vifaranga. Na cha pili, tuzingatie namna ya kufanya usafi kwenye mabanda yetu. Na cha tatu ambacho ni cha ziada, banda lazima liwe linapitisha hewa. Mwingiano wa hewa lazima kwenye banda uwepo. Hii itaruhusu hewa chafu ambayo inapatikana kwenye banda kutoka nje ili ndege hawa wanaofugwa kwenye banda hili wawe salama. Na hivi kumbe vilisho vya chakula, yaani vya maji pamoja na vya chakula unachokiweka lazima viwe katika hali ya usalama. Joto lazima liwepo. Na yamkini kwa sababu Njombe ni mazingira ya baridi, basi tujitahidi ku maintain kiwango cha joto at least wiki 3 mpaka 2. Kwa hiyo haya ni mahitaji ya mwanzo.
Kwenye upande wa vyakula au umezungumzia madawa, vyakula na chanjo ni nini hasa vya kuzingatia?
Kimsingi kwenye upande wa chakula tunaanza na broiler starter hii ambayo mara nyingi wafugaji wanaitumia kuanzia siku ya kwanza at least mpaka siku 21 lazima kuzingatia. Lakini cha pili inaitwa broiler grower pellet. Hii itatumika siku ya 15 mpaka ya 30 au siku ya 21 mpaka ya 30. Kama mfugaji huyo ataendelea zaidi afike mpaka siku ya 45. Hii ni kwa maana ya broiler. Lakini kwa mazingira ya Njombe, kulingana na changamoto ya baridi, basi mfugaji ambaye yuko serious na ambaye yuko makini atafuga kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 30. Huyu ni matumaini yangu atakuwa ameanza kutoa kuku kwa kuwauza, na hii ndio inayoleta tija kwa mfugaji.
Na inapotokea hujazingatia haya uliyosema siku hizi za awali, madhara yake ni nini siku za baadaye?
Kimsingi swali zuri. Changamoto ya kwanza ni kwamba magonjwa asilimia kubwa yanakuwa ya mlipuko. Kwa mfano, hujazingatia chanjo, hujazingatia usafi wa mabanda, usafi wa vyombo unavyovitumia, mwingiliano wa hewa kwenye banda haupo. Hii inaleta changamoto kwenye vifaranga au vifo ambavyo haviwezi kudhurika, ni vya mara kwa mara. Inapotokea basi unakuta unapata hasara. Naam.
Na kwenye swala la chakula pia vivyo hivyo, zingatia chakula. Kama umeanza na starter, wape starter kulingana na muda maalum ulioambiwa. Lakini pia kama umeanza kuwapa grower, wape grower kulingana na kipimo ambacho umeambiwa, na sio kuchanganya vyakula. Kama endapo mtu ataamua kuchanganya chakula, mfano watu wanaotumia saso au broiler wanaochanganya chakula, ni kwamba kwanza inarudisha nyuma ukuaji wa mnyama, lakini cha pili unahatarisha mnyama mwenyewe, kwa sababu hatuna imani na udhibitisho wa chakula ambacho unakilishia, kwa sababu hatutumii vipimo vyovyote vile. Licha ya vyakula vyetu kuwa na changamoto, lakini lazima utumie chakula ambacho kina uhakika ili kuendana na uhitaji wa kuku na maendeleo yake kiujumla.
Hujazungumzia kuhusu maranda. Maranda yaweje?
Kimsingi wengi tunaweka maranda aina tofauti. Wengine wanaweka maranda ya mbao, wengine maranda ya mpunga. Lakini pindi tu unaposafisha banda, kuna namna mbili za kusafisha. Unapopulizia dawa zinazoitwa kwa Kiingereza disinfectant, dawa hizi zinazuia mlipuko wa magonjwa kwa njia ya hewa. Lakini pamoja na hayo unaweza kutumia chokaa. Chokaa hii unaimwaga pindi tu unavomwaga maranda yako. Ukimwaga maranda tuseme mita 60, sentimita 60, baadaye unamwaga pia chokaa kwa kurushia rushia kidogo kidogo. Hii itaweza kuzuia magonjwa ya mlipuko ambayo daima yanakuwa yanashambulia wanyama hao.
Baadhi ya wafugaji wameanza kugeukia ufugaji wa vichanja maarufu kama cages. Nyinyi wataalamu mnasemaje kuhusiana na aina hii ya ufugaji?
Kulingana na kasi ya ufugaji ambayo inaendelea, ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu hii ina tija kubwa sana kwenye ufugaji. Lakini kulingana na changamoto ya uchumi kwa familia nyingi, kwa watu wengi, anayeweza anaweza kufanya ufugaji kutumia cages. Maanake hii inakinga asilimia kubwa sana ya maambukizi ya magonjwa na inarahisisha namna ya kuhudumia mifugo. Lakini upande wa pili, huyu ambaye hana mtaji analazimika kutengeneza banda lake vizuri, kama nilivyosema awali kwamba muungano wa hewa mzuri, vyombo vya kulishia viko salama. Huyu naye pia ana uwezo mkubwa kabisa baadaye wa kuweza kununua cages kulingana na hatua ambayo atakuwa ameifikia. Lakini kimsingi wote wako sahihi.
Wewe mtaalamu, unapokutana na mfugaji akakwambia kuku hawanipi faida au kuku wamenitia hasara au kuku wote wamekufa, huwa unapata wazo gani linakujia?
Naam, kimsingi kwa sababu mimi mwenyewe ni mfugaji, cha kwanza inaniwia niseme utata, kama sio utata basi ni changamoto kwamba yamkini mtu hajapewa elimu stahiki namna ya kuhudumia mifugo yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kama atakuwa amepoteza ile dira ambayo amekuwa ameitazama kwa muda mrefu, basi anakata tamaa. Lakini napenda kukushauri kwamba usikate tamaa. Unapopata changamoto ni hatua ya kujifunza na ni hatua ya kuwa makini pindi tu unapokuwa na malezi ya vifaranga vyako tokea awali mpaka hatua ambayo unataka kuviuza. Na hii yote inasababisha ni kwamba wafugaji tuliokuwa wengi tunafuga kimazoea. Hatuna tabia ya kutaka kujifunza namna gani tunaweza tukazingatia maelekezo au elimu stahiki ambayo inatolewa na wataalamu ili kuweza kunufaika na ufugaji huu.
Mwisho kabisa, ufugaji wa kuku unaweza kumtoa mtu kutoka maisha ya kawaida na akamiliki uchumi?
Naam, inawezekana. Tutoe tu mfano mdogo kwamba wafugaji walio wengi, ukiwezekea mfano Njombe na mazingira yake, ni kwamba wengi wetu pia watu wanasomesha, watu wanasoma kupitia ufugaji. Lakini watu hawa ni kwa sababu wanatumia elimu yao vizuri, na ndio maana wakati fulani wanapambana ili kuweza kujiinua kidogo kidogo pamoja na changamoto wanazopitia, lakini wanaona ufugaji bado ni tija kwao na unawasaidia kunufaika na kile ambacho wanakifanya. Naam.
Unamwambia nini mtu ambaye anataka kuingia kwenye ufugaji, hajawahi kufuga?
Ni fursa. Kimsingi ufugaji ni fursa kama tunavyoona mkoa wa Njombe. Awali watu walikuwa wanakula tu kuku za kienyeji, lakini sasa watu wamekuwa na mwamko, wanakula kuku za kisasa. Na soko limekuwa huria, soko limekuwa kubwa na linazidi kupanuka. Kwa hiyo ni fursa na nafasi. Lakini cha kwanza upate elimu. Ukishapata elimu ndipo uanze, ili kutokuruhusu zile hasara ambazo hazina mwingiliano wa hapa na pale na kukata tamaa mwisho wa siku.
Tuambie sasa, ni wapi ambako mtu anaweza kapata elimu kiurahisi?
Wataalamu ni wengi. Tuna wataalamu wa serikali, tuna wataalamu waliopo mtaani, maveterinari binafsi, kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu, mjini hapa na mazingira mengine. Lakini pia maduka yako mengi. Lakini zaidi karibu pale Kennedy Veterinary Center Njombe, ambapo ni wasambazaji wa vifaranga, wasambazaji wa chakula cha kila aina na mifugo yote kiujumla. Kwa hiyo Kama utahitaji elimu zaidi, unakaribishwa pale Kennedy Veterinary Center kwa ajili ya kujifunza na upate mawaidha mengine ambayo yatakusaidia katika swala la ufugaji na tasnia nyingine ambayo utakuwa umehitaji kwa wakati. Karibu.
Shukrani sana.
Kimsingi kuna aina nyingi za chanjo katika masuala ya ufugaji wa ndege, lakini hapa nitazungumzia chanjo ambazo mara nyingi wafugaji wamekuwa wakizitumia. Kimsingi kuna chanjo tatu, lakini zinarudiwa mara mbili. Siku ya 7 baada ya kuchukua vifaranga utafanya chanjo ya kwanza inayotambulika kama Newcastle, kwa Kiswahili kideri. Lakini baada ya siku 14 utaweka chanjo ya pili ambayo inaitwa Gumboro. Baada ya siku 21 utaweka chanjo ya tatu ambayo inaitwa Newcastle tena ambayo ni kideri, na siku ya 28 utaweka chanjo ya nne ambayo ni Gumboro tena. Lakini siku ya 35 mpaka siku 54 hapa utaweka chanjo ya ndui kwa maana fowlpox. Hii itawekwa kwa wale kuku ambao wanafugwa muda mrefu, na kuna faida nyingi na kadha wa kadha pindi unapopiga chanjo. Kwanza, unaimarisha afya ya ndege, lakini pili, unazuia magonjwa ya virusi kwa ndege. Lakini zaidi kuna changamoto ambayo ni magonjwa ambayo ni ya mlipuko. Pindi tu utashindwa kuchanja ndege hawa, utafanya mlipuko wa magonjwa yasiyotibika kama kufa ovyo ovyo na kupoteza ile hadhi ya ufugaji wako, na hii kupelekea hasara kwa mfugaji. Naam.
Na madhara nadhani ni makubwa zaidi. Pengine unaweza ukaongezea madhara hasa yanakuwaje kwa mtu ambaye hajachanja mathalan Gumboro au Newcastle?
Kimsingi kulingana na changamoto za wafugaji wengi hasa wa mkoa wa Njombe na viunga vyake ni kwamba wengi wamekalili au wamezoea kuweka chanjo tu moja wakidhani kwamba chanjo zote wamemaliza. Lakini pindi watakaposhindwa kuchanja ndege hawa ni kwamba kwanza magonjwa ya virusi yatakuwepo mengi, lakini cha pili pia kushindwa kutibu ndege hawa kwa wakati, lakini cha tatu kutoridhishwa na ukuaji wa ndege, yani kukua kwa ugumu au kushindwa kukua kwa maendeleo mazuri ya ndege, ukuaji hafifu wa maendeleo mazuri ya ndege, na mwisho wa siku kupelekea hasara au vifo vya mara kwa mara na kupelekea mfugaji huyu kukata tamaa mapema. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana haswa kwa wafugaji wetu wa Njombe.
Mara nyingi kumekuwa kama na magonjwa sugu hivyo, unakuta kuna magonjwa yanaibuka hayatibiki, yanaweza kuwa yanasababishwa na kutochanja au kutozingatia muda wa kuchanja.
Naam, hii ni moja ya sababu kubwa ambayo pia wafugaji wengi tumeshindwa kuzingatia. Hiyo pia ni sababu, maana kushindwa kuchanja ndege, mwisho wa siku magonjwa ya mlipuko yatakapoanza, hii itapelekea vifo. Mara nyingi magonjwa ya protozoa au ya antibakteria yanayotokea mara nyingi ni kushindwa kuchanja au kuto kuzingatia usafi ambao mara kwa mara tunahimiza wafugaji wetu waweze kuzingatia. Na hili nashauri na nasisitiza, chanjo ni muhimu kwa ndege na si kwa ndege tu, na wanyama wengine wote, ili kuzuia au kupambana na magonjwa ambayo yanaweza athiri ndege au mnyama mwingine pindi mfugaji anapohitaji kufuga na kupata faida.